Chama cha Mapinduzi wilaya ya Songea Vijijini chini ya mwenyekiti wake Thomas Masolwa kimedhamiria kulinda kura za Rais Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na mbunge Jenista Joachim Mhagama na madiwani wote ambao wamewezesha kufanikisha kwa maendeleo wilayani humo. Mwenyekiti huyo amesema hayo wakati akihutubia mikutano ya hadhara iliyofanyika katika kata za Matimira pamoja na kata za Liganga. Mwenyekiti huyo aliendelea kwa kusema kuwa chama hicho kinaibuka na ushindi huo kwa sababu viongozi ambao wanatekeleza ilani ya chama hicho wameweza kupambana na kuhakikisha maendeleo yanawafikia wananchi.
Kuna watu wanafanya ubabaishaji kwa habari ya siasa za mbunge huyu, waite kwenye kamati ya maadili. Mimi niseme hivi, wana CCM, lakini na viongozi wangu wa mashina, wa matawi, pamoja wa chama na jumuiya, viongozi wangu wa chama wa kata pamoja na jumuiya, mimi sina hiyo kamati ya maadili. Mimi nikikusikia leo saa 4, haifiki saa 6 nimeshakunawa. Hivi mimi nikaanza na kufungua kikao, kamati ya maadili imefunguliwa, huo muda ninao mie? Kwani mpaka nikubembeleze una kiani? Wana CCM huku Mpingi wameisha? Mpaka nikulambelambe wewe katibu wa tawi ambao umeamua kumsaliti, kuwasaliti wananchi hawa Mpingi wanaotaka maji yanayoletwa na Jenista. Mimi nikulambelambe una nini? Bwana Komba, mimi kamati ya maadili ya nini sasa? Nafungua vikao mbele ya wanachama na wajumbe, vikao vya kumtuma Jenista na kumkumbusha Mpingi wanataka maji. Mwisho. So nifungue kikao na kufunga cha mtu mbabaishaji ndani ya chama. Mtu wa aina hiyo ukimbembeleza kumwita kwenye vikao, anawachelewesha watu wa Mpingi, wanataka umeme, halafu mtu anaanza kumsumbua Jenista, aanze kuhangaika naye, achelewe kuleta umeme. Inawezekana hiyo jamani? Kwa hiyo mimi kamati ya maadili sina. Mungu amenisaidia, mimi ndio nafunga na kufungua. Kufungua, kufungua na kufunga kwenye mbingu ya wilaya nimekabidhiwa mimi.
Kwa hiyo tuna kila sababu ya kujivunia uwepo wa mheshimiwa mbunge wetu. Tumemtuma aende akafanye kazi kule. Tumemtuma akatutafutie maji. Tumemtuma akatutafutie umeme. Tumemtuma akatutafutie barabara. Tumemtuma akatutafutie na mambo mengine ya maendeleo. Jambo ambalo ameendelea kuitekeleza. Lakini tuna kila sababu pia kujivunia uwepo wa mheshimiwa diwani. Mheshimiwa Diwani Menas Cosmas Komba, kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi tunakupongeza sana kwa kazi kubwa na nzuri ambazo umeendelea kuzifanya kwa ajili ya kuwatafutia na kuwaletea maendeleo wananchi wa kata ya Matimira, hususan wananchi wa kijiji hiki cha Kikunja. Menas Komba, unafanya kazi kubwa, na kwa sababu hiyo ndio maana baraza la madiwani wenzio wakaona wakupe nafasi ya kuwa kiranja wao. Wewe ndio mwenyekiti wa halmashauri yetu ya Songea. Tumpigie makofi mheshimiwa diwani wetu. Umepewa kwa sababu una uwezo wa kusimamia miradi ya maendeleo, una uwezo wa kusimamia fedha ambazo Jenista Joachim Mhagama mbunge anazitafuta huko kwa ajili ya kuwaletea maji wananchi wa hawa wa Kikunja na maendeleo mengine ambayo tumeyasema. Huwezi hata kuchengesha hata kidogo. Unasimamia vizuri, na ndio maana madiwani wenzako wakakuamini wakakupa nafasi hiyo. Endelea kuchapa kazi, na sisi tunaendelea kujivunia uwepo wako, na tunaendelea kukuahidi kama Chama cha Mapinduzi kukupa ushirikiano wa kutosha, kwa sababu umekuwa mtumishi mwema. Menas Cosmas Komba oye! Tangu tumeingia kwenye eneo hili la vijiji hivi viwili, kijiji kile pale cha Mpingi, lakini hatimaye hapa Kikunja, tulizuiliwa hapo njiani. Mheshimiwa diwani amesema ameliweka kama fumbo la imani kwamba asimalize utamu wa hotuba zako, wa yale mazuri ambayo ameyafanya. Lakini na mimi kama kiongozi wa Chama cha Mapinduzi, hasa kama Tom, mimi Tom kwenye Biblia anaitwa Tomaso. Sasa mi friji langu huwa ligandishi.
Ndio nina bahati mbaya kabisa, niseme nisiseme jamani? Yaani mimi nitaugua nisiposema. Mimi friji langu aligandisha. Ndio nina bahati mbaya hii. Hasa kwa mema ambayo mheshimiwa mbunge anayafanya. Tumetekwa pale katikati pale kati ya Mpingi na Kikunja. Tukapelekwa eneo fulani hivi msituni. Jenista ameenda kuonyeshwa hili kwamba tuna watoto wengi wanaishi Mpingi, wanaishi Kikunja. Utasema neno kwa wananchi wa Mpingi, lakini baadaye ukasema neno kwa wananchi wa Kikunja, na roho za wananchi hawa zitapona kwa ajili ya msitu huu. Nini atakwenda kufanya hapa sasa? Ndio friji linagandisha mtu mwingine. Ndio maana amesimama hapa mheshimiwa diwani akazungumza kwamba hatuna mtu mwingine anayeweza kwenda kutafuta na kuleta maendeleo. Hatuna mtu mwingine anayeweza kwenda kutafuta na kutuletea umeme hapa Kikunja. Hayo maji ambayo tunajivunia, lakini pia hata barabara ambazo tunaziomba, hata pia umeme ambao tunauhitaji. Hakuna mtu mwingine ni zaidi ya Jenista Joachim Mhagama, mbunge wetu. CCM oye! Kuyafanya. Tuendeleeni, wajibu wetu ni moja tu. Tuendeleeni kumuunga mkono, tumshikeni mkono huyu, kwa sababu yeye ameshaamua kwa ajili ya wananchi kuwaletea maendeleo. Ndugu zangu, tunapofurahia kuyaona maji, tunapofurahia kuona umeme na mambo mengine ya maendeleo, ni sawasawa na watu wengine wanaopenda kula nyama ya kware, wanafurahia utamu wa nyama ya kware. Bahati mbaya sana huwa wanajisahau mtego.